Haleluya. Karibu ndugu mtazamaji tena katika channel yetu nzuri ya The Potter's Tent. Na leo tunafanya The Sunday Revelation. Sunday Revelation ni kipindi ambacho kinakujia kwa ajili ya kuangazia yale mambo machache ambayo yamejitokeza katika Sunday Preaching au katika ibada ya Jumapili. Jumapili ya wiki hii tulikuwa na ibada nzuri sana ya ajabu. Tumejifunza mambo mengi. Lakini kuna kitu kimoja tu cha msingi ambacho ninafikiria kwamba niweze kukielezea katika Sunday Revelation ya siku ya leo. Katika kipindi kilichopita cha ibada iliyopita tumejifunza neno la Mungu jinsi ambavyo linashangaza, lina maajabu makubwa sana. Ndugu mtazamaji, tunaishi kwenye kipindi ambacho kina ustaarabu mwingi, tuna mambo ya utandawazi kiasi kwamba tunakoelekea inabidi kuwa macho. Kuwa macho kwa mambo mawili. Kuwa macho kwa sababu neno la Mungu linaweza likachukuliwa katika hali ya mzaha, na saizi watu wengi sana wameshikilia neno la Mungu au wamelichukua neno la Mungu kama sehemu ya biashara, kama sehemu ya sanaa, kama sehemu ya kupata labda mapato na vitu vya aina mbalimbali. Lakini pia tukumbuke tu kwamba neno la Mungu lina uhalisia wake na lina nguvu zake, lina maajabu yake, lina mambo ya kushangaza. Kwa hiyo Jumapili tumeanza kipindi kinachoitwa Wakati wa Kushangaza. Wakati wa kushangaza ni wakati gani? Ni wakati ambapo neno la Mungu linaleta matokeo ya ajabu sana katika maisha yetu. Huu ndio ukweli ndugu mtazamaji, kwamba neno la Mungu lina mambo mengi sana ya kushangaza. Biblia nzima imejaa maajabu ya aina mbalimbali: viwete kutembea, vipofu kuona, viziwi kusikia, wafu kufufuliwa na vitu vya namna hiyo. Lakini hayo yote ni matokeo ya kile ambacho Mungu alikisema. Sasa tulisoma maandiko tofauti tofauti, ambao wale ambao mmetazama hiyo ibada mtaona kwamba kuna vitu vingi tulizungumza, lakini nilikuwa nataka tu nikuonyeshe jinsi ambavyo kuna umuhimu mkubwa sana, na usilete mzaa au usifanye utani katika kile tunachokiita neno la Mungu. Neno la Mungu. Kuna maneno, kuna watu wana maneno, kuna vitu vina maneno, vitu vya aina mbalimbali. Waswahili wakasema hata maneno yapo hata kwenye kanga, kanga zina maneno. Lakini tunapozungumzia habari ya neno la Mungu, tunazungumzia kitu cha ajabu kinachoweza kuleta mabadiliko makubwa katika maisha yetu. Mtunga Zaburi sehemu fulani anasema, nimelituma neno langu ili kuwatoa watu kutoka kwenye maangamizo yao. Unaweza ukaimagine ndugu mtazamaji kwamba Mungu analituma neno kwa ajili yako na kwa ajili yangu ili kututoa kutoka katika hali fulani tulizonazo. Tuna mazingira ya aina mbalimbali ya changamoto yaliyotuzunguka, lakini nataka nikuthibitishie ndugu mtazamaji kwamba neno la Mungu tunalolisoma kila siku na kuliamini kila siku linaweza kuleta mabadiliko makubwa sana katika maisha yetu. Wokovu tulionao ni kwa sababu ya neno la Mungu. Uponyaji tulionao ni kwa sababu ya neno la Mungu. Mabadiliko mbalimbali ya kiuchumi, kiafya, kijamii, vyovyote vile yanaweza kutokana na neno la Mungu. Neno la Mungu linabadilisha, linaleta uamsho mpya. Neno la Mungu linaleta nguvu mpya, linaleta hisia mpya, linaleta mambo mapya katika maisha yetu. Sasa katika ibada ile, kwa wale ambao walitazama, tuliona kabisa tafsiri kama tatu zinazoelezea neno la Mungu. Tukaona tafsiri ya kwanza Logos, tukaona tafsiri ya pili Rema, tukaona tafsiri ya tatu Rexi. Na hivi vitu vyote vitatu vilithibitisha kwamba neno la Mungu lina nguvu ya kuleta mabadiliko katika maisha yetu. Katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 14, Biblia inasema hivi: naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema. Neno ni nini? Tuliona katika ibada kwamba Mungu aliumba ulimwengu. Mwandishi wa kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 3 anasema twafahamu ya kwamba kwa neno Mungu aliumba ulimwengu huu. Na ukienda katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza utaona kabisa kuanzia mstari wa 3, Mungu akasema, Mungu akasema. Maanake vile Mungu ambavyo alikuwa akisema ndivyo mambo yalivyokuwa yakitukia. Hivi ushawahi kufikiria kwamba, ndugu mtazamaji, vile jinsi Mungu anavyosema katika maisha yetu ndivyo mambo yanavyotakiwa kuwa? Haijalishi saa hii shetani anakudanganya kwa mambo gani, lakini kama Mungu alitamka afya, ujue kabisa kuna uhakika wa wewe Kuwa na afya kamili yako kabisa. Kama Mungu alitamka uponyaji juu ya maisha yako, kuna uhakika wa uponyaji juu ya maisha yako. Kama Mungu alitamka juu ya habari za masuala ya kiuchumi juu ya maisha yetu, huo uhakika ni 100% kwamba alichokisema Mungu katika kinywa chake ndivyo kinavyokuwa. Tazama kitabu cha Mwanzo, alisema pawepo nuru, pakawa nuru. Akasema pawepo anga, likawa anga. Akaumba wanyama, milima, vitu vya aina mbalimbali tunavyoviumba, tunavyoviona. Alizungumza neno na lile neno likawa. Biblia anasema kwamba katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza, huyo neno ni Yesu Kristo. Hakuna chochote kilichofanyika pasipo huyo. Ndugu mtazamaji, ni ajabu sana kwamba kile kifaa ambacho Mungu alikitumia kuumba ulimwengu mzima ndicho ambacho saa hii mimi na wewe tunacho katika maisha yetu. Nikimzungumza Yesu Kristo, kila mtu aliyeokoka amempokea Yesu Kristo katika namna ya rohoni, na tumempokea Roho Mtakatifu tunaye ndani yetu, ambaye ni Roho wa Yesu Kristo na ni Yesu Kristo mwenyewe ndani yetu. Maanake tayari tuna lile neno la uumbaji, na Biblia ina ahadi zaidi ya maelfu na maelfu kwa ajili ya maisha yetu ya uzima katika ulimwengu tunaoishi na katika ulimwengu ule unaokuja. Kumbe neno la Mungu sio la kudharau, neno la Mungu sio la kubeza, neno la Mungu sio la kuliangalia tu kwa jicho moja la haraka. Neno la Mungu sio tu kwa sababu tunakwenda kusali siku ya Jumapili. Neno la Mungu sio tu kwa sababu tumenunua Biblia tunazo ndani. Neno la Mungu sio tu kwa sababu tuna makusanyiko ya fellowship. No, neno la Mungu limebeba uzima kamili juu ya maisha yako. Ukiliamini, hata saa hii wakati naongea na wewe, ukiamini juu ya kile ambacho Mungu alikisema juu ya maisha yako, ndivyo kinavyokuwa. Unaamini nini juu ya afya? Unaamini nini juu ya uchumi wako? Unaamini nini juu ya ndoa yako? Neno la Mungu kuna kitu kimesema. Kuna kitu kimesema kwa ajili ya ndoa yako. Kuna kitu kimesema kwa ajili ya kazi, kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya huduma. Kuna kitu kimeandikwa katika neno la Mungu. Na neno la Mungu ni pumzi kamili ya Kristo katika kuhuisha mambo ya aina mbalimbali. Ndugu mtazamaji, Mungu akubariki sana. Lakini nataka nikuache na hili. Neno la Mungu ni taa ya maisha yetu, ni mwanga katika hatua za maisha yetu.